Maombi kwa ajili ya kuombea mwaka 2023. Ni muhimu kuandaa mwaka wako kwa maombi, kwani hauwezi kufanya chochote bila Mungu. Sisi hatuwezi kufanya chochote bila Mungu. Tunamhitaji Mungu katika kila jambo. Hata katika ule mwaka 2023 ambao tunaenda kuingia, tunamhitaji Mungu sana. Hivyo ni lazima kumuomba Mungu, kwa sababu bila Mungu hatuwezi kitu chochote. Yeye Mungu ndiye atakayetuwezesha kuingia mwaka mpya kwa ushindi na kuumaliza kwa ushindi. Zaburi 37 mstari wa 5 inasema, mkabidhi Bwana njia yako, pia mtumaini naye atafanya. Mkabidhi Bwana mwaka wako, mkabidhi Bwana njia zako, mkabidhi Bwana mwaka wako, naye atafanya. Kile ambacho unatamani afanye, naye atafanya. Mithali 16 mstari wa 3 anasema, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Kuna mawazo ambayo unayo kwa ajili ya mwaka 2023. Mkabidhi Bwana hayo mawazo yako, nayo yatathibitika. Mkabidhi kazi zako, nazo zitathibitika. Hivyo ni muhimu sana kuukabidhi mwaka 2023 mikononi mwa Mungu ili tupate kumuona Mungu. Kuna maombi muhimu hapa ambayo nitakuongoza. Najua utaweza kuomba maombi mengi kwa wakati wako, lakini haya ninayoenda kukueleza hapa ni maombi muhimu sana, usiache kuyaomba. Ombi namba 1, mwambie Mungu akupe mwanzo wa mwaka wenye nguvu. Yaani, omba nguvu mpya katika kila jambo utakaloenda kulifanya mwaka mpya. Mwambie Mungu, nipe nguvu mpya. Ili uweze kufanya vizuri mwaka 2023 unahitaji nguvu mpya. Kwa sababu yeye Mungu ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Maana yake Alfa anaachilia nguvu za kuanza, Omega anaachilia nguvu za kumaliza. Kwa hiyo muombe Mungu akupe nguvu za kuanza mwaka mpya, akupe Alfa, nguvu za kuanza mwaka mpya, yeye ambaye ni mwanzo. Huwa tunasema Alpha anointing, nguvu ya Mungu ya kukuwezesha kuanza jambo fulani. Akupe nguvu ya kukuwezesha kuanza mwaka mpya. Kumbukumbu 11 mstari wa 8 anasema, kwa hiyo yaangalieni maagizo yote aliyoagiza mpate kuwa na nguvu na kuingia kuimiliki nchi. Mungu anakuambia angalia yote aliyokuagiza upate kuwa na nguvu ya kuingia hata huu mwaka mpya. Ombi la pili, mwombe Mungu asawazishe njia yako mwaka 2023. Mwombe Mungu atangulie mbele zako na kukuondolea kila vikwazo na kukuondolea kila vizuizi kwa mwaka wako 2023. Kwa sababu sio kwamba utaingia tu kirahisi, kuna vizuizi ambavyo yule adui amevipanga kinyume chako, yule mwovu amevipanga kinyume chako. Ni Mungu tu ambaye anaweza akaingilia kati kila vizuizi na kukutengenezea njia yako. Unapoingia ule mwaka unatoka kwa ushindi. Kila kizuizi ambacho kiko mbele yako kinaenda kuinama mbele yako. Isaya 45 mstari wa 2 anasema, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha kila mahali palipo paruza. Kila mahali palipo paruza kwa mwaka 2023, Bwana anaenda mbele yako na kupasawazisha. Mwambie Bwana, anaenda mbele yangu, tangulia mbele yangu Bwana, tangulia mbele yangu Bwana. Kama ambavyo aliimba mtumishi wa Mungu wa Mbwende, aliimba wimbo wa mbele yangu pita Bwana, pita Yesu pita, mbele yangu pita, mbele yangu pita, pita Bwana. Mwambie Bwana, pita mbele yangu, kasawazishe kila mahali palipo paruza. Ombi la tatu, mwambie Mungu akupe akili katika mambo yako yote. Inachukua akili kufanya maamuzi sahihi. Inachukua akili kufanikiwa. Inachukua akili kufanya vitu kwa ustadi. Na ni Mungu ndiye anayetupa akili. Nyakati 1:12-32 anasema, wana wa Isakari, watu wenye akili wa kujua majira. Mwambie Mungu akupe akili ya kujua majira katika mwaka wako ule. Akupe akili ya kujua nini ufanye, wakati gani ufanye, namna gani ufanye. Zaburi 119 mstari wa 66 anasema, unifundishe akili na maarifa, maana nimeamini maagizo yako. Mwambie Bwana mwaka 2023 akufundishe akili na maarifa. Lile neno linalosema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa lisiwe fungu lako. Mungu akupe akili katika mambo yote. Ombi la nne, mwambie Mungu ayape macho yako ya rohoni nuru, ili uweze kujua kilicho sahihi na yaliyo mapenzi yake makamilifu kwa mwaka 2023.
Inachukua macho yaliyotiwa nuru kuona mapenzi ya Mungu katika jambo fulani. Inachukua macho ya moyo wako yaliyotiwa nuru kufanya vitu sahihi katika mwaka 2023. Mwambie Bwana, yatie macho yangu ya rohoni nuru, nipate kuona kila giza likaondoke, nikaone nuru yako mwaka 2023. Isaya 60 mstari wa kwanza sema, ondoka uangaze, maana nuru yako imekuja. Nuru yako imekuja kwa ajili yako mwaka 2023 katika jina la Yesu. Ombi la nne, kataa vifo vya mapema katika familia yako, kataa vifo vya mapema katika ukoo wako, kataa vifo vya mapema kwa watu wako wa karibu. Kataa roho ya mauti kwa mwaka 2023. Isaya 65:20 anasema, hata kuwepo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimiza siku zake. Tufe katika majira na wakati wa Mungu. Lakini kwa mwaka 2023 tunakataa vifo vya mapema. Anasema hakuna mtoto atakaye kufa kwa siku chache, wala mzee asiyetimiza siku zake. Tunataka tutimize siku zetu hapa duniani. Kataa, kwa sababu mwizi haji ila aue, achinje na aharibu. Shetani huwa anakuja, anaua, anachinja na anaharibu. Kwa hiyo shetani kwa mwaka 2023 amejipanga kuua, kuchinja na kuharibu. Lakini anasema yeye alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Anasema mtoto hata kufa na siku chache, wala mzee hata kufa asiyetimiza siku zake. Mungu, tunakataa vifo vya mapema. Ombi la tano, omba Mungu akupe watu sahihi, Mungu akupe wasaidizi wa hatima yako kwa mwaka 2023. Unahitaji watu ili utoboe kwenye hiyo biashara yako, ili ufanikiwe kwenye hayo maisha yako, ufanikiwe katika kila eneo la maisha yako. Isaya 43 mstari wa 4 anasema, nitatoa watu kwa ajili yako. Mungu atatoa watu kwa ajili yako mwaka 2023. Anasema kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Mwambie Mungu, naomba watu. Naomba watu sahihi mwaka 2023. Naomba watu waliobeba miujiza yangu. Naomba watu waliobeba baraka yangu. Naomba watu waliobeba mtaji wangu wa biashara. Naomba watu waliobeba majibu yangu katika 1 2 3. Mungu nitumie watu. Baba niletee watu. Mwambie Mungu akupe watu. Na ombi la sita na la mwisho, mwambie Mungu, naomba kibali chako kwa mwaka 2023. Bwana, achilia kibali chako juu ya maisha yangu kwa mwaka 2023. Mwambie Mungu achilie kibali. Unahitaji kibali cha Mungu. Kibali cha Mungu ndicho kitachokutoa hapo ulipo. Hata kama uko mavumbini kama nini, lakini kibali cha Mungu kinaweza kikakutoa. Kile kibali cha Mungu kiliyemtoa Yusufu toka gerezani akaenda kuwa waziri mkuu. Kibali cha Mungu kinaweza kutoa from zero to glory, kikakutoa from grass to glory, kikakutoa chini kabisa na kikakupeleka juu. Mwambie Bwana, ninaomba kibali chako kwenye kazi yangu, naomba kibali chako kwenye biashara yangu, naomba kibali chako kwenye taaluma yangu, naomba kibali chako kwenye familia yangu, naomba kibali chako kwenye huduma yangu, naomba kibali chako katika hili na hili na hili. Inachukua kibali cha Mungu kwa wewe kutoka hapo ulipo. Inachukua kibali cha Mungu kwa wewe kuinuka hapo ulipo. Mwambie Mungu, naomba kibali. Zaburi 106 mstari wa 4 anasema, E Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali ulionayo kwa watu wako. Mungu, mwaka 2023 nikumbuke kwa kile kibali ambacho unacho juu yetu, juu ya watu wako. Bwana nikumbuke. Hayo ni maombi ambayo yatie msisitizo, yaombe hayo maombi na utamwona Mungu mwaka 2023. Yaombe hata kwa wiki nzima, yaombe na mengine ambayo utasikia ndani yako kuomba. Na ninaona ule mwaka 2023 Bwana akiuvika taji ya wema, na hautajua kushindwa na hautajuta katika jina la Yesu. Amen.